Karibuni tena kwa awamu nyingine ya Tupike Show mkiwa nami Brenda Nabututu, na leo tumetembea katika mtaa wa Buruburu. Tumemtembelea dada yetu, tafadhali tuambie jina lako.
Asante sana kwa majina, naitwa Ann Mumbi na naishi hapa Buruburu Phase 2. Yeah.
Nafurahi sana kwa kunikaribisha na kutukaribisha kama Signs TV kuja kwako, at least utufunze 1 2 3. Na leo mtazamaji, tumekuja kujifunza jinsi ya kutengeneza mtura. Sijui kwa kizungu inaitwaje, lakini nasikia watu wakisema African sausage. And mimi mwenyewe napenda mtura na nimekuja hapa haswa kwa sababu dada yetu Mumbi anatengeneza mtura safi. So Mumbi, kabla tukimbie kule jikoni, angalau tuonyeshe mambo ya upishi. Unaweza at least tuambie kidogo kukuhusu, unajua labda kama maybe wewe ni mpishi ama wewe ni nani, what you do and why you decided maybe to venture in this kind of business. Yeah, kitu kama hiyo.
Yeah, actually tukisema mimi si mpishi haswa, lakini ni ile tu nimekuwa na interest kwa upishi na nikajua kutengeneza mutura, na hivyo ndio nilianza tu polepole hadi sasa naona watu wanapenda sana na inanipatia motivation ya kuendelea na hii kazi. Yes.
Yeah, lakini mimi kivyangu naona wewe ni mpishi kwa sababu hautengenezi mtura peke yake. Naona pale viazi karai, naona smokies, samosa, chapatis, but it's only that today we just came to talk about mutura.
Kweli? Yeah.
And what I like about you ni kwa sababu you are very creative, and we always say that cooking is an art. So hakuna vile utatoroka ama uta escape useme ati wewe si mpishi, wewe ni mpishi. Unajua upishi si kuenda shule, upishi si kuandikwa kwa mahoteli kubwa kubwa.
Kweli kweli.
Some of these chefs are trained in those hotels, unaona, but you now uko na ile inborn, ile yani kipawa Mungu amekupea.
True.
So si tunasema wewe ni mpishi na tunaweza kubandika kama tunaweza kupea nickname ya Chef Mumbi maybe, because you're doing a great job.
Yes.
And we didn't just come here for nothing. We came because we saw you are doing a good job. Mutura safi, mutura tamu, and your creativity. So umesema wewe si mpishi. You're just doing business.
Yes, and I'm passionate about it.
Na you're passionate about it.
Yes.
Lakini mimi nabaki kusema wewe ni mpishi, na ndio maana tumekuleta kwa Tupike Show ya hapa Signs TV.
Yes.
Kumbuka Signs TV ni stesheni inayotujumuisha sote, uwe mzee, kijana, mlemavu, nani nani, sisi tunawapenda wote na tunatumai pia nyinyi mnatupenda. So katika hii hali ya mapishi, wewe ni mwanamke mrembo, na watu wengi wanaamini ya kwamba mtura ni kazi ya wanaume. What inspired you to do such a job, ama maybe to venture in such a business?
Oh, well, I just got an interest on the mutura thing is. Mimi nilikuwa napenda mutura mwenyewe. Sasa nikasema, mbona nisijaribu hii pia mimi nione kama naweza kuja na something different from mutura itself and the main mutura. So nikakuja na my own inventions, and that is why hence I cook chapatis and chatura, bantura.
Sijui chatura, bantura, mtaziona tu, mtaziona. And that is why, like I said, that is why we specifically came here today, her creativity and her tasty mtura. So kitu kingine ambacho, wewe ni mwanamke mrembo, una familia, labda umeolewa, una mpenzi, unajua watazamaji labda wangependa kujua.
Yes, ya kweli nimeoleka, niko na watoto watatu. Yes.
Basi hamna bahati, amechukuliwa na huyo mwanamume ana bahati sana. So nimefurahi sana kwanza kujua a little bit about you. Naomba sasa tuende jikoni utuonyeshe how to make the mtura, the preparations, na tutafurahi kutembea na wewe katika hii safari. Ni kutembea ama ni kukua pamoja katika hiyo safari? Sijui, Kiswahili kigumu, lakini Mimi nashukuru kwa hapa leo. So wacha tuchukue a short break and then tukimbie jikoni tuone how mutura is prepared ama is made. Karibuni tena. Sasa tumerudi kwenyewe jikoni kuwaonyesha the steps to make mutura. And as you can see, our mutura was already kwa meko. And maybe what Mumbi will do is just explaining to us the process as she goes on, what is done after amechukua kwa market, what is to be done, kwa sababu sasa already ashaweka, na unajua tunatumia jiko, hatutumii gas, so hiyo process inakuwa ina speed up kidogo, hakuna kureduce sasa kitambo aondoe makaa. So we appreciate you hosting us at Signs TV. Tunaomba at least utupatie procedure of how the minced meat is prepared. Yeah, take us through the process.
So what I normally do, I go to the market, I get the minced meat, and I get all my veggies. My veggies would include vitunguu saumu, tangawizi, the spring onion, celery if you want, just any kind of greens you'd want them to go inside. And then once they come from the market, okay, it's grounded there. So ikitoka market nakuja tunaweka kwa sufuria na moto, then inaendelea.
So siku hizi kazi ni rahisi, si
Inakuwa rahisi, inafanya kublend pamoja, kuground.
siku hizi kumbe watu wa mutura wako na bahati. So umesema you use your veggies like ginger, you have ginger, you have garlic, celeries, I remember you've mentioned, leeks if you want.
Yeah. Yes. Yes. Leeks if you want. Yes.
And from my knowledge najua leeks sana sana inatumika kwa samosa, kwa hivyo pia kwa mutura.
Kwa mutura pia unaweza tumia.
Sasa hizo leeks, what is the main function kwa mutura? Kwa sababu najua kwa samosa sana sana inajaza, inasaidia kujaza hiyo nini. So kwa mutura pia ni the same thing.
Actually, kwa mutura is totally different. It just gives it a good taste. Exactly. And now you can put your spices, whatever spice you, how you want to spice it.
Okay. So it's just like preparing normal meat.
Yes. Yeah, just normal meat.
Maybe kama unataka you can add your mchuzi mix, curry powder if you want.
Yes, if you want.
Yeah, that's if you want, but her, I think she prefers the natural spices.
Yeah. Yeah, actually, I prefer that because there's many customers hawapendi ikiwa na spice mingi.
Kuna watu. Oh, okay, I understand.
Yeah, because inawa affect na ulcers and all that.
Health-wise.
Yeah. So mine, I just like to make it as plain as possible. Yes.
That is really good. It's good to know because kuna mahali unaweza enda ukakula alafu ukaanza kusumbuka. So it's good to also use the natural spices. We're not discouraging the other ones that are processed or maybe kutoka dukani, lakini personally I prefer the natural spices because of good health.
Yeah. Yeah. Yes.
And some of them are also boosters, immune boosters. So most of them, not even some of them.
Most of them.
Personally, I prefer using the natural spices. Forgive my tongue. The natural spices because of good health and because also they boost our immune system. So I'd advise, I'm not discouraging those that like the spices hizo zenye ziko processed ama za kutoka dukani, si mbaya, lakini watu wengi wanakuwa affected kwa sababu ya hizo chemicals ambazo zinatumika kuzipreserve.
Oh, yes.
So when you're doing something, maybe selling a product or maybe food, it's good that you learn to use the natural ones. Eh? But if you're at home, unajua watu wako. So I am very grateful. Maybe you can at least take us through the process, utuambie, is there anything that is put first? Maybe tuseme unaweka kitunguu kwanza, ginger, ama wanachukua tu nyama as it is, wanachukua hiyo saumu, ginger, garlic, celery and what not, alafu wanasaga pamoja, and then you, when you come, it's just to put it on fire.
Yeah, exactly that. Actually, since everything is already there, ma vitunguu na kila kitu, unakuja tu unaweka kwa sufuria, inaendelea kuiva. Unaona kama sasa ina need kuongeza mafuta, iko na mafuta yake, kitunguu yenyewe inatoa maji yake, so like it exposes the Flavor is all.
Oh. I was just about to ask that kwa sababu nilikuwa naona nyama iko kwa moto.
Yes.
Huwa najua nyama ina mafuta yake kwa sababu hata mimi most of the time I don't use cooking fat or cooking oil while preparing meat.
Yes.
So I was just about to ask, do you add some oil, cooking oil, ama it's just done like that? Because I see it's already on the sufuria.
Yeah. Yeah.
Yeah. So,
It's just like that. What you need to add is just some salt and your own spice.
Okay. When you say spice, you because already it has the natural spices.
Yeah, of preference. There's some who put, yes, exactly.
So there's some that maybe put the mchuzi mix and curry powder and whatnot.
Yes, exactly.
So mmesikia you can add to make it more spicy depending on your customers ama your family.
Yes.
Unajua mtura si ya nje peke yake. We can decide that now we are having a party and let's make good mtura. We can also make mtura. So nyama inaendelea kuiva as we can see. So ni lazima utajuaje nyama imeiva yote, kwa sababu I believe it comes in bulk.
Yes.
Utajuaje hii nyama imeiva?
So utaendelea tu kukoroga, you know how meat gets, it gets brown.
Brown.
Yeah, na uhakikishe hiyo maji yake mafuta pia imepunguka kwenye sufuria. Yeah. So once you see like it's getting dry like this, that is when you pull it out of the jiko because it will start getting stuck kwa sufuria.
Oh. Okay.
Yeah.
So mtazamaji, umesikia now when ukishatoka na ile nyama yako, kila kitu ishasagwa ndani, vitunguu, ginger, hizo spices zote, your work is just to place it kwa meko. And do you pay for those services for them to be grounded?
Of course you do. Yes.
Okay, so you have to pay for it, right?
You have to pay. Yes.
So unakuja na ile sufuria yako tu, kazi yako ni kubandika. But I think you need to add salt.
Yes, salt, as I said, salt and your own spices of preference.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, for it to taste.
Yes.
So as you can see, mtura inaiva. Naomba tupumue kidogo, tutakapopumua, I think tutakaporudi, si ati tutakapopumua, already tunapumua, we are already breathing. And tukirudi, nafikiri mtura itakuwa tayari imeshaiva, alafu she'll take us to the next step. So before tuende for a short break. So unaweka ikiwa moto ama you wait for it to cool? That is something very important.
No. Yeah, that is why you need to start early so that once imeiva, you let it to cool down first because ukianza kustuff ikiwa moto hivi hata itakuchoma mkono. Alafu yenyewe itafanya the stripes kuiva na zinararuka exactly.
Oh. Okay. Iziraruke nini? Oh, it's good to know because unajua mtu anauliza, mtu anaweza enda akaweka tu ikiwa moto alafu anaona inararuka, anashinda how comes my mtura iko hivi na wengine iko hivi.
Yeah, kweli.
So those are things that we need to know. Wanasema aje? Ni pointers ama wanasema nini?
Exactly.
Lakini usiende mahali mtazamaji, keti pale, kumbuka unatazama Tupike Show hapa Signs TV, stesheni inayotujumuisha sote. Tumerudi tena. I mean we're back again on the Tupike Show, and I'm very grateful that at least today I'm privileged to see ama to have Mumbi's son with me, and I'm happy that he's helping his mama out. So ni Mobi sana ama ni mtoto wa Mobi?
Yeah, any.
Kindly tell us your name and explain to us what you are doing, because already ameniambia anatengeneza kachumbari and vile tunajua mtura inataka kachumbari poa.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah?
Yes, yeah.
Yeah, I think kwa mtura kachumbari is very essential venye amesema, very important.
Very essential.
In fact mi mwenyewe napenda kachumbari na si kachumbari tu, kachumbari nzuri. So umesema unaitwa nani?
Nathan Mawa.
Nathan Mao.
Yeah.
Mao, eh?
Mawa, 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 Mawa.
Anatwe Mawa. Sawa.
Uh-huh.
Karibu kwa Tupike Show.
Mm-hmm.
Karibu Signs TV, sijui kama unaijua.
Najua.
So, naona unatengeneza kachumbari.
Eh, uh-huh.
Unaweza tuelezea kwa sababu already naona ulikuwa ushatengeneza awali.
Uh-huh.
At least take us through, utuonyeshe how you do your kachumbari since ni kama unamalizia malizia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Just show us, tell us how you do your kachumbari and the importance of few steps taken to make good kachumbari?
Okay. Chenye mi hufanyanga basically nazikata into small dices, hii nyanya, vitunguu, hoho na dania. Ehe, alafu kuna nyanya zingine nitazikata into four pieces. Ndio sasa niziweke kwa blender niziblend, sasa ndio niongezee.
So unakata alafu zingine una blend na zingine haublend.
Lazima kuna zenye nitakata into these dices kama vile unavyoona. Alafu nini kuna zingine bado nitaziblend. Yeah.
Oh. So hiyo kachumbari itakuwa na a mix up of blended tomatoes, hohos. Inaitwaje? Green bell peppers ama capsicum.
Actually hizo zingine aziblend, actually ni nyanya tu zinablendiwa na kuna zingine bado zitakata into small dices. Hizo zingine bado nazikata.
Ndio nilikuwa nauliza, do you mix zenye umeblend na zenye hauja blend?
Yeah, mi huzi mix. Yeah.
Oh, why unafanyanga hivyo kwa nini?
Ah, ndio sasa nini ikwe yani, okay, si, actually si body, but at least enhance sasa hizo nyanya zingine
Ikuwe na body ama? Oh. So it's just like enhancing, and it's also an art, remember?
yeah, ndio yani hiyo nyanya yenyewe isionekane ni ngumu sana, ndio juu kuna watu wengine pia nini hawapendangi nyanya ngumu hivyo sana, soft, maji maji, yeah, so unacheza neither, yeah.
So, oh, na wengine pia wataki maji maji. Oh, so iko hapo katikati. Yeah, it's si kila mtu ana blend, so I appreciate the effort that you guys are taking, making. At least ati mna blend, sijui nini. Hiyo mtura nakwambia imesukwa. Inafaa ipelekwe Runda sasa. So, ukishakata hivyo sasa you mix with the blended tomatoes.
Yeah.
And you said in your kachumbari you have capsicum, which is hoho, dania, onions na tomatoes na pilipili.
Oh, yeah, tomatoes. Pilipili, yeah, we also do the same with also pilipili. Yeah.
And do you blend them all together? That's what I needed to know. Do you blend the hizo dania, hoho? Mnazi blend your time ama you just cut na mnaweka?
No, hiyo time nishamaliza kukata hizo vitunguu, dania na hiyo hoho. Sasa ndio sasa niweke hii the blended tomatoes, tomato. Sasa ndani ya hii container yenye itakuwa na diced tomatoes na vitunguu vile tu iko. Yeah.
Okay. So if you'll allow me, naomba tu kidogo tu nionyeshe watazamaji, ama labda niweke hapa kwa sababu inaweza kumwagika. Now this is the final kachumbari yenye wameblend, alafu akachukua hizi tomatoes akaweka hapa, akachanganya the blended tomatoes and the diced ones.
Yeah.
Na amesema he doesn't blend hizo dania na nini, he just cuts them into small pieces and adds them to the tomatoes all together.
Yeah, all together. Yeah, just all together.
Oh, mi si mwanafunzi mbaya, nina read. Lakini I'm happy that we are learning. I am also learning because not everyone will take their time to do such a thing just because it's mutura. And remember, everything that you do, kama unaifanya na roho poa, kama unaifanya na bidii, ama if you're taking your time, if you're doing it passionately, definitely itakuwa na results poa. So as you can see, naona hapa iko sawa and naona unataka kuongezea.
Yeah.
Oh, sasa nimeona mbona hiyo kachumbari ni tamu. So we are done with explaining the kachumbari part. Let's take a short break. When we are done, we will go back to Mumbi atuonyeshe how to stuff. I think the meat tayari ishapoa. So ni ile time ya kustuff and then tuende kwa the final part. We say now we are into the stuffing. Mumbi is ready. He's already doing the stuffing part. Mumbi, naona already ushang'ang'ana, yani ushashika steering, hutaki joke, eh?
Kabisa kabisa.
Eh? Na unakumbuka mtazamaji, hii ni kazi ambayo sana sana tunaona wanaume ndio wanaifanya. So we are celebrating Mumbi today. Nitasema maybe mwanamke bomba na pia an independent woman. Eh? Kwa hivyo inaonyesha we women siku hizi hatutaki mchezo, tumeamua kazi ni kazi.
Eh? So wanaume wetu mkilala mjue sisi pia ni madereva. So Mumbi, I can see you're already stuffing your mutura.
Yes. Yes.
Unaweza ukaniambia hii kitu natumia ama niweke aje? Hiyo unaweka mtura hapo ndani. Eh?
Yes.
Hiyo stuff unaweka mtura hapo ndani ni nini?
So as you can see, there is the intestine, small intestines of a cow.
Oh, so it's na kama ni big, kama ni large, ati big guys.
Large.
Kama ni large. Okay. This is the small intestine.
Yeah.
So ninauliza mbona si large? Mbona tusitumie large na large ndio inakaa ni kama ita accommodate haraka haraka.
Hiyo large unajua ubaya yake inakula nyama mingi kama hujui kudeal nayo.
Oh, and this is a business.
Yeah, yes, alafu itakupeleka hasara. So that is why we normally prefer the small ones.
Oh, the small intestine.
Yes, yes.
Okay, it's good to know. And so hii small intestine, poleni, hii small intestine already unaosha kwanza.
Yes. Unaosha, lazima uoshe, utoe trimmings ya mafuta. Unajua inakuja na mafuta. So unakata hiyo mafuta yote and then you wash it inside very well. Yeah, so that is when you come and stuff it. Yes.
And do you wash it with warm water, cold water? Is there anything that you use?
No,
Maybe lemon?
actually, if you prefer, you can put some salt in it. Yeah. Yeah, but it should be cold water, not hot.
Not warm.
No, it's not even warm. Yeah, just cold, it's okay.
Oh, ama hiyo warm ama hot itaivisha.
Inaweza ivisha kweli.
Itaivisha alafu itaharibu kila kitu.
Alafu itapanuka, yes.
Okay.
Alafu ikatike.
Sasa mtu anajuaje imejaa? Kwa sababu naona si kazi ndogo, hii ni kazi nyingi, hii si kazi ya mchezo. You really have to be patient.
So, yeah. So what you normally do, you use this funnel. The funnel you can just improvise your own.
Improvise.
Yeah, like a bottle, you cut it on top. Yeah, and that is why, well, that is what we use. So once you ukiingiza tu hapa hivi ndani kwenye mdomo yake, sasa unaendelea kustuff ki push.
Ukipush chini.
Yes.
Okay.
Yeah.
Si ati kuchukua tu na kijiko na kuweka weka.
And that is kijiko hautaweza kuweka nayo, utashinda siku mzima hapo.
Itararua. Oh.
Yeah.
So good lessons learned. At least you are seeing the process.
Yeah.
Wamesema tunatumia small intestine and not the large, especially for business. You need, it's not even have, you need, ama you have, you need to use the small intestine for you to at least get some profit.
Yeah.
So we are seeing venye ameweka, alafu naona kuna kitu hapo unatumia ni toothpick, eh?
Yes.
Mbona unatumia toothpick kuifunga? Mbona si kamba ama maybe kuinini? Mbona toothpick?
Okay, traditionally wanatumia kamba, but unaona sasa kamba inachukua muda kitambo ufunge kama hujazoea, it will take a lot of time. So toothpick ukishafunga tu, that is it. Na kazi inaendelea haraka.
Oh, so you're already done stuffing.
Yeah. Yes.
Sasa imebaki ile part ya mwisho ya kuona how the mutura is done, vile inawekwa kwa moto, inachomwa.
Yeah.
Alafu at least atatuonyesha, tulisikia kuna bantura nini. So atatuonyesha pale kwa meko. Alafu pia like we say, this is for business. Huh? We are going to have tutakuja siku ingine pia tuone how she sells the mutura, but as for today she has to show us at least how the mutura is done, hiyo process ya kuchoma, and then mimi mwenyewe nishambulie. Watu wengine wakule kwa macho, mimi ndio nakula tu kwa vitendo, nitawaambia vile iko. So wacha tuchukue a short break and then our next step, our last step itakuwa ni kuchoma hiyo mtura alafu na kuionja. We are back again, the last process, and as you can see, the mutura has already been placed on fire after stuffing it. Mumbi, labda tupeleke na rieng kwa sababu si hatujui how it is done. The African sausage.
Kumbuka tuko wapi?
Sausages.
Tuko Signs TV na unatazama Tupike Show. Kipindi cha Tupike Show kinakujia siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ni siku ya marudio, siku ya Alhamisi ni siku ya kipindi chenyewe. So siku ya Alhamisi inakujia mida ya 6 to 7. Siku ya Jumamosi inakujia mida ya 9 to 10. So keep it locked na usiende mahali. I know that you've learned something and you're still going to learn. So take us through the process.
So once you saw me there stuffing the meat inside, remember the meat is already cooked. So kwa hivyo kuleta kwa jiko tu ni kukausha tu hii mara yenyewe.
Oh.
Yeah, ndio hivi. Otherwise everything else is set. Like mliona nimeweka viungo vyote. Yeah, so ikikuja kwenye grill, hiyo tu ni kukausha hii mara yenyewe. As you can see, it's cooking very well. Yeah. And once it's ready, you'll see it's kind of browning and all that.
Oh, it looks good.
Yeah. That is when you'll tell it's ready.
Oh. So that's one. Na kuna swali moja ambalo nilikuwa nalo, nafikiri itatufunza, hiyo swali itatufunza kitu, maybe mtazamaji, mimi mwenyewe, kwa sababu mtura is all about stuffing. It's like samosa, spring rolls and other stuff, right? So hii mtura kuna types mbili ama kuna type ngapi? Kwa sababu kuna mwingine utasikia ameweka damu, sijui damu, mwingine minced meat kama wewe, kuna ule wa matumbo.
Yes.
So kindly explain to us why you prefer the minced meat na kama hizo zingine, yani maybe disadvantages na advantages za minced meat ni nini?
So I can say the commonly known mutura, ile ya ushago, ile tulikuwa tunakula ushago, normally wanaweka, wana stuff damu, wanaweka mara, wanaweka matumbo na kila kitu, but mine I normally put minced meat. Why? It's because nilikuja kuona kuna watu wengi hawapendi damu.
Damu.
Yeah, for biblical purposes and all that. So mine I prefer making what is moving more.
And I think pia the minced meat is more tastier.
Yes. Yeah, and it's more tastier.
And hii damu na matumbo, does one need to cook it also?
Yeah, it goes through the same process. Only that damu pia hiyo yenyewe iko na kazi mingi.
I'd wish to know mambo ya damu, but I think now we maybe have to go to Masai Land. Or maybe kona hint ya how it's done. Do you have a hint of how damu is done?
Yeah.
Hiyo ya damu. Unajua tuwezi sema blood. So acha tu tuseme damu ile watu wamezoea kusikia.
Yeah. So normally damu kitu wanafanya I used to make that before, but haikuwa na watu sana, so I prefer doing this one because damu lazima ichemshe kwanza ikuwe ika imepikika, then again you cut it.
Oh,
Alafu matumbo pia lazima uyachemshe, and you know matumbo ina take time kwa jiko, so it's just saving on time and energy.
ina take time. So with damu, sasa hiyo damu inatoka kwa kichinjio kama ni damu.
Inatoka kwa kichinjio ikiwa damu.
Sasa unabebana na damu kwa unakuja unaweka kwa sufuria, inachemka.
Wewe unabebana na damu yako, unakuja unaweka kwa sufuria, unachemsha.
Ikishachemka inakuwa kama
Ikishachemka inaenda kufanana kama liver hivi, sort of. Yes.
oh, okay.
Yeah.
And do you have to maybe do the other processes kama
Yeah, utaweka vitunguu, utakatakata vitunguu zako, utaweka anything, dania, hizo zote
vitunguu sijui na nini, dania hizo zote? Oh, so the process is the same, it's just okay.
the process the same, only that hiyo haiendi kwa mashine kusiagwa, hiyo utakatakata mwenyewe,
Oh, so mtu akikula atasikia nyama nyama.
utasikia nyama yenyewe ndani.
Oh, mimi personally sipendi, napenda mince meat. Huwa naona hizo zimenona nona sana, so naogopa. So at least mmesikia the difference between mutura ya damu and then kuna matumbo pia, it's the same process, right?
Yes.
But now maybe you cut it into small, very small, small pieces.
Yes. Yeah.
Yeah, pia matumbo si mbaya, nishaonja ni tamu. Lakini vile mmesikia ya minced meat ndo inaenda kwa sana ama zaidi. So nashukuru sana kwa sababu naona already mtura yetu inaiva. Na naona ulikuwa ushapika chapati pale.
Yeah.
Na if you must know, Mumbi has Special, ni special nini?
Invention.
Amesema invention. So I want to see how after the mtura is ready, I want to at least have a taste. Kama hiyo chapo anaweka mtura ndani, then anasema ni chatura, and then there's the bantura. You put mtura in buns and eat. So I am really eager waiting for to taste the mtura that has been put kwa hiyo chapati and also the bun. So join us a bit in a few minutes. I think the mtura is going to be ready. As you can see, already inachomeka. Unajua mtura bahati mbaya hatuwezi pikia kwa gas, haitakuwa tamu. Unaona tunatumia jiko ama grill. So we had to do it here, and then maybe some other time I am coming, you must at least show kwa Tupike hapo mahali pako pa kazi, so that people can know what is Mumbi doing, who is Mumbi, what is she all about. Ni kutusifia tu kutuambia vile yeye ni mpishi ama ni kweli yeye ni mpishi. So as we wait for the mtura to get ready for the final process, let's take a short break, and then when we come, we're going to have a taste of chatura, bantura, and the mtura itself. So usiende mahali, chukua tu glasi ya maji ama juice ama enjoy a harufu kutoka hapa, eh? Lakini you're learning something like I am. So wacha tupumue kidogo, alafu tukirudi we will have a bite of Mumbi's mtura. Karibuni sana, mnaniona vile nimefurahi. This is the last part ya mashambulizi na maangamizi. And now the mutura is ready, as you can see, and we have our bun here. Mumbi, maybe you can explain to us why you put the bun there.
All right, I've put it here for it to warm and kind of like toast it a little bit.
Okay.
Yeah.
Sasa mtura yetu ishaiva. Mimi nangoja tu Mumbi akitoa kwa moto aniserve nionje bantura, mutura yenyewe na chatura. So don't go anywhere. I want you to feel. See at bite, you just feel. And then at least later you can open a business of your own, or maybe try and make this mutura at home, because you've seen that this is something that you can try at home. You don't necessarily need to go and sijui wapi wapi ama useme huku kwetu hakunanga. You can do it at your own home and see positive results. So I am waiting, Mumbi.
So now our mutura is ready. As you can see it, it's supposed to be brown like this.
Wow.
This is when you tell them the mara is ready to go. Yes. So now, you remember I was putting some toothpicks here. You have to remove them before you serve, so the customer doesn't bite into it.
Yeah. So ulisema purpose ya hiyo ni nini ya toothpick?
Yeah, yeah, kushikilia nyama isitoke. Actually kuifunga tu, so that when it gets, you know, when it cooks, iko intact.
Oh.
Yes. So now we're going to get our pan,
Okay.
and this is how we do it.
Oh, bantura. Bantura.
Cut inside, just like the way you make hot dog.
Wow.
Cut into it, then cut your piece here of the mutura. You can see how yummy it looks inside.
Wow, yeah.
So once you do that, you cut it to small pieces. It's really hot.
Wow, I can see.
Yeah, but you have to be strong. So once you've assembled our bantura here, put some salt in.
Wow.
Then here comes kachumbari.
Ooh.
Here's our yummy kachumbari. Assemble it there. Just like you do the hot dog and everything, the sandwiches. Just do it however you prefer. Some chili, one prefers.
Oh.
Would you?
So the chili is done aside.
Yeah.
Kwa sababu si kila mtu anakula pilipili.
Yes, si kila mtu anakula pilipili. So, and then we come to our sauces. Just like we do it in the hot dog.
Okay.
Just put the tomato.
Tomato sauce.
We have Mayonnaise here.
Hiyo mtura naona imeenda shule.
Imeenda shule kweli kweli. And then our mustard comes in here. Just like you do it, in the hot dog.
Wow.
There you are. There. Hapa tuna serve na serviette pia.
Sasa nimeona siri, nimeona mbona watu wanakuja kuja huku. Nimeona mbona watu wanakuja kuja.
Kweli.
Ebu nini?
Karibu tena sana.
Ebu just see. Kwanza I have to stand for watazamaji to see. Just see the presentation, how the meal has been garnished.
Yeah.
Hata huwezi jua kama ni mtura. You'll think sijui ni meal gani, sijui ni some burger somewhere. Ui.
You know?
Hey, this is now bantura.
Our bantura.
I'm also waiting for chatura for me to taste. Unajua Mluya anataka kuonja kila kitu, na ndio mimi hapa. Mwili haijengwi na mawe, inajengwa na hebu jichazieni. So I am waiting for my chatura still. I'll have a taste of both. I'm waiting for both. Siwachilii mimi, siwachilii. Siwachilie. I'm having a taste of both. So wacha tuone Mumbi akitutengenezea.
So with the chatura, we do the same thing as the bantura, only that we're using chapati or chapo if you prefer.
Chapatis.
Yeah, chapari. So you just assemble it the same way. Put your salt in, put your kachumbari. Just the same process.
Okay, go.
Just the same process how you did it at the bantura. Chili, for those who love chili, ndio naita tear gas.
Yeah, tear gas.
Yeah, the same thing. Come and do it here. And then here, just put the mayonnaise. Here we don't put the mustard.
Okay.
Yeah.
Why don't you put the mustard? At least
I feel it will, to give it some difference.
different taste. Eh?
Yes, different taste actually.
Oh.
Yeah.
So bun ndio inaenda poa na mustard.
Yeah, bun ndio inaenda poa na mustard.
Okay.
So wrap it. Actually, I normally do this, and this, and this. And then you either fork it or you put a toothpick inside.
Okay.
So for you, I think I'll fork it for you so that it holds together like that.
Ooh. Okay.
And here you are.
Hey, hey. Okay.
Yeah.
Here is a show of my chatura, and if you didn't know, I am just about to eat all this. Si ati naonja ati kuonja, lazima nikule because I've seen how I am imagining and I've also had the aroma and everything. So I'll have a taste. Nyinyi tu mtaendelea kukula kwa macho na kwa masikio, alafu mimi nitaendelea kukula kwa vitendo. So wacha nikuje niweke hapa. Kwanza nitaanza na hii bantura yangu. Kwa jamini wataenda mahali kweli? Acha nitoe aka kafork kangu tu. Niweke hapa sasa. Sijui kama ni samosa ama ndio chatura. But I'm telling you, Mumbi has taken her mtura to the next level. I hope that you guys are learning that chakula si chakula tu, ni vile wewe mwenyewe una take time kuiprepare. Wewe si wewe tu, you need to wear clothes, you need to look good. Ka makeup kidogo kama unaweza. Yani everything that is done in this world lazima uweke effort. So until next time, ama hata kabla sijawaambia kwa sababu ni tamaa yangu na njaa yangu, wacha kwanza Mumbi atuambie her last words. Mimi I can't wait to eat. Wacha kwanza tuweke hapa. Sitaki muone vile nararua. Mumbi, ungependa kuambia nini watazamaji?
Ningependa kuwaambia ya kwamba kupika sio kazi ngumu sana ati lazima uende shule usome. It's all about your invention, innovations and your passion and interest. So Karibuni Buru Buru Phase 2, Mutura Base, Fabby Foods, Mutura Base. Yeah, opposite St. James. Welcome.
And kama mngependa tena tumrudishe, because she's not only doing mutura and bantura and chaturas, she does other things. Like we said, she has smokies, she has bajias, she has varieties, samosas, meatballs, name it all. Kama mngependa tumrudishe tena, please let us know. Na usisahau kucomment, kulike, kushare, kila kitu. Fanya na upendo, just like we've done hapa. Tumepika chakula na upendo. Kumbuka, I always say that upishi ni njia moja ya kuonyesha wapendwa wako mapenzi. So please, my dears, ama my loved ones, eh? Yani tuonyeshane mapenzi kupitia mapishi mazuri. So until next time,